Gatuso Wanyanga. Kuna tofauti yoyote iliyopo kati ya wewe na yeye?
Kuisha kuwa tofauti kwa sababu kila mtu anafanya kazi yake.
Ndio.
Mimi nafanya kazi yangu kivyangu na yeye anafanya kazi yake kivyake.
Ndio. Ndio. Mlikorofishana ama ni mmeamua tu kuweka hiyo distance kwa ajili ya kila mtu ajitegemee?
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes guys, katika pitapita zangu nimeweza kukumbana na mwamba ambaye kidogo watu wengi wanamfahamu kwenye hii chaneli yetu ya Marechal TV. Mimi naitwa Kamanda, nyuma kamera naitwa Chado. Nataka nipige story sasa na huyu jamaa. Huyu jamaa ana makubwa yake ambayo ameyafanya mwaka jana. Kwa mwaka huu sasa, ngoja tumuulize anategemea kufanya vitu gani. Mambo vipi kaka?
Salama kaka.
Nakuona ndugu yangu.
Yes, unajua tena nipo kwenye mambo yangu haya. Nipo kwenye doria.
Bana, kuona umetinga jezi fulani hivi la kiaskari.
Gwanda hili mwanangu.
Gwanda fulani.
Sitaki utani.
Safi kabisa. Kwa nini uko hapa bla?
Mimi nipo hapa kwa sababu nimeitwa na Mama Zuu.
Yes.
Nije nimsaidie movie yake hii ambayo sijui kama anahitaji, sijui huyu mama naye sijuagi movie zake, anataka kuandika title peke yake.
Ndio. Ndio. Mama Zuu unaweza kumzungumzia ni mtu wa aina gani?
Mama Zuu niseme tu naweza nikamzungumzia kuwa ni msanii kama wasanii wengine na ni mtu wa watu.
Ndio. Ndio. Kwa nimekuzoea ukiwa na mshikaji fulani hivi anaitwa Gatuso Wanyanga. Kuna tofauti yoyote iliyopo kati ya wewe na yeye?
Kuisha kuwa tofauti kwa sababu kila mtu anafanya kazi yake.
Ndio.
Mimi nafanya kazi yangu kivyangu na yeye anafanya kazi yake kivyake.
Ndio. Ndio. Mlikorofishana ama ni mmeamua tu kuweka hiyo distance kwa ajili ya kila mtu ajitegemee?
Tuliamua tu kuweka kila mtu ajitegemee.
Ndio.
Kila mtu aishi kivyake anavyojiona yeye kama yeye.
Ndio.
Ili tuangalie kama kuna mmoja anaweza akapita akaendelea, mwingine labda akasema kwamba mimi hapa ndo nimeishia hapo.
Ndio. Safi kabisa. Na mwaka jana umefanya vitu vingi nahisi kwenye masuala ya movie.
Ndio.
Mpaka kulikuwepo na masuala ya kutoa tuzo. Je, umepatia kupata tuzo na mwaka jana umeweza kufaulu kwa kile ambacho ulikuwa unakitegemea kukifanya?
Mimi mwaka jana nilifanya mambo mengi kweli.
Ndio.
Lakini sasa mimi kwa sababu si unajua mimi bana nilikuwa nafanya kazi kweli.
Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini sasa sikutegemea. Kwa sababu gani? Unajua hapa kambini na kuna issue moja ambayo inasema kwamba watu wanaangalianaga wale wale.
Ndio.
Kwa hiyo kuna tabia zile za wale majamaa washaweka kama ndo listi.
Ndio listi. Yaani afanye asipofanya yule yule.
Yani wanajua ni yule yule. Lakini nimependa sana kwenye mwaka huu walijicontrol, wakawaona kazi za wengine watu, kumbe kuna watu wengine walikuwa wanafanya kazi walikuwa wanawanyanyasa.
Ndio. Ndio.
Lakini wamejicorrection, kama ndo kujicorrection kama ndo aje.
Sawa.
Wakajisaisha wenyewe, wakaanza kuwapa watu wengine tunzo. Nilipenda sana.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndo nimeanza kuona mafanikio ya kusema kwamba vipaji vinatakiwa sasa vingine visimame, kwa sababu walichokuwa wanakifanya mwanzoni hakikuwa sahihi.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wanavunja wengine mioyo.
Okay. Safi kabisa. Na kwa mwaka jana kwenye hizi movie zake mbili ambazo amezicheza Mama Zuu, ulishiriki?
Nilianza kushiriki naye kwenye movie ya kwanza inaitwa Mke Mwenza.
Ndio.
Nikashiriki naye movie ya pili inaitwa Jeneza.
Jeneza, yes.
Nikashiriki ya tatu hii ambayo ameposti sijui binti wa shule, na ya nne hii hapa.
Yeah. Binti wa shule, yes. Na labda ukiwa umekuja kufanya kazi naye, kuna makubaliano mnawekeana ama mnafanya kishikaji, kwa sababu huenda na wewe unaweza ukafanya kitu kesho ukamhitaji?
Mimi sisi tunafanyaga kishikaji.
Ndio.
Tukisema tuanze kufanya makubaliano hapo vinaweza vikawa vitu vingi sana. Mwisho wa siku tukaanza kuchukuliana kwamba anajichukulia brand au sijui nini na nini.
Yeah.
Tunafanyiana hivyo bana ushikaji, tunaishi.
Ndio. Sasa Echiba, hivi kweli hebu fanya kama unainuka hivi. Hizi ndevu ni uhalisia ama ni vitu ambavyo mnaweka? Watu huwa wananiuliza swali kuhusiana na hicho kitu. Kwamba bana nenda kawahoji wale watu tujue kama ni kweli ni ndevu kweli halisi halisi ama inakuwaje?
Yaani kama wanavyoziona hizi ni ndevu, sio kopi hizi.
Ndio.
Hizi ni ndevu, lakini sema unajua siku hizi ndo nataka niingie kwanza saluni, labda wanaweza wakaniona kwamba muonekano. Kuna muda tunakuwa tuna shevu, kuna muda zinaota peke yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizi ni ndevu za original kabisa kama wanavyozionaga ni zenyewe hizi.
Ndio.
Sema zile za kina Gatuso ndo za kubandika.
Zoza kubandika.
Lakini za kwangu ni OG hizi kabisa. So unajua mimi ni shehe.
Chef fulani.
Na sitakiwi kuwa natoa ndevu, shehe hatakiwi kutoa ndevu.
Sawa kabisa. Hivi ukitinga namna hii nguo za kiaskari namna hii, haiwezi kawa changamoto kwamba tunaweza tukatafutwa na wale watu kwamba tunaanza kuigizia igizia vitu ambavyo kidogo vinaweza vikawa changamoto kwetu?
Sasa unajua aliwazalo mjinga linaweza likamtokea.
Ndio.
Lakini sasa ukiwa unafanya hivi vitu ni Mungu tu awe anaona kwamba tupo kwenye njia ya kutafuta riziki.
Ndio. Yeah. Ndio.
Na wale ndugu zetu ambao watakuwa wanaona bana, mbona tunaona kama wamevaa magwanda, haya sio magwanda. Hivi ni vitambaa. Kwa hiyo hapa tupo kwenye kutafuta riziki na tuwezi kucheza na hii gwanda kwa kuizalilisha.
Ndio.
Hapana. Tunatakiwa tuichezeshe, tuiheshimishe, ionekane kwamba hii ni gwanda ambayo inatakiwa ipate heshima yake.
Safi kabisa. Ya, ni kweli. Safi kabisa. Bwana Echiba, tukimaliza sasa, tutegemee vitu gani ambavyo unatuandalia ambavyo vitakuwa ni vya moto kuliko vile vya mwaka jana?
Mimi tu niseme kwamba mimi kuna mengi yanakuja. Si tumeanza mwaka, huu ni mwaka wa 2026 na bado tupo mwanzoni.
Ndio.
Nafikiri hapa suni kuna movie ambazo tutaanza kupanda, moja hii hapa, ya pili nilishuti na Gatuso kwenye channel ya Ben Classic, Ben Film. Nafikiri na wenyewe wataanza kuposti huu mwezi, tulishirikishwa wote. Lakini pia nimemshukuru Mungu, nimekuwa mtu mkubwa kwa sababu nishatengenezewa kopi yangu.
Ndio.
Kwa hiyo wanaona kile ninachokifanya wakanitengenezea kopi. Kushakuwa mtu mwingine wa kufanana na mimi. Ina maana Jackson anayekopi Jackson ni nani?
Ndio.
Ni Gatuso.
Ndio.
Kwa hiyo Echiba naye anakopiwa na ule ambaye anashuti na Gatuso sasa hivi. Kwa hiyo mimi nimeshukuru nishakuwa na mtu wangu na pacha wangu.
Ambaye ni pacha yako.
Yaani mimi hata kama nikifa leo washanitengenezea mtu mwingine wa kufanana na mimi.
Ya, hiyo
Ina maana mimi siwezi kufa.
ya, hiyo ni ukuaji kwenye sanaa.
Yaani hapo washanitengenezea mdogo wangu kwa pacha wangu.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata kama nikiacha leo washanitengenezea tena mtu mwingine wa kufanana na mimi.
Safi kabisa.
Sisi ma legend, watu wa Kongo watu wabaya. Watu wa Kongo tumetoka Kongo tuje kufanya sanaa ya utani.
Safi kabisa. Ndio.
Tumekuja kufanya sanaa tuoneshe kwamba sisi tulitoka na vipaji Kongo, tumekuja kufanya kazi.
Na tumekuja kufanya kweli.
Kwa hiyo wale madogo watutengenezee, yani wazidi tu kututengeneza.
Safi kabisa. Ndio.
Wazidi kututengeneza tuwe tunakuwa kuwa. Na haitoishia hapo, mimi bana nina project natakiwa nizianze. Kilichokuwa kinanisumbua ni mke wangu alikuwa ni mjamzito, lakini nimemshukuru Mungu amejifungua salama. Lakini mambo mazuri yanakuja, maana anakuja na movie mpya ambayo itaruka sasa kwenye channel yangu inaitwa Future.
Future.
Lakini nataka iende kwenye nani lugha ya nyumbani, damu ya familia.
Damu ya familia.
Damu ya familia. Sasa hiyo damu ya familia bana, mle kuna kimbembe.
Tutakuwa na mambo mengi
Lakini sitoshirikisha mastaa ambao wana majina yao. Nashirikisha wale ma underground, wale ma newcomer wale, na wale wasanii ambao wengine ambao hawajakuwa na majina yao, ili tusaidiane kwenda yani.
ambao ni kama ndio. Kuza vipaji.
Unajua wasanii ambao washajipata kuna muda washaanza kujisikia sikia sana yani. Ukimwita kwenye kazi yako yani anakuwa kama afanye kama asifanye. Unafikiri msanii anakuja anakuambia wai kushuti sini zangu bana, mimi nataka kwenda. Tushaanza kuwaona mpaka madirector wengine washaanza kuwachukia. Na kuna baadhi ya wasanii wa kike ambao watakuja wakose kazi.
Ndio.
Maana washaanza kusemwa sana kwenye location. Akija location iko busy na simu, alafu anakuja kuna muda wangu, kuna sehemu naenda bana, naenda zangu Makere, sijui naenda Kigoma, sijui naenda wapi.
Nakuwa nasumbua.
Sasa kuna wakina mama na mabinti.
Sawa kabisa.
Wenyewe watawajua, watawa comment. Madirector ambao wataona interview watawa comment hapo chini, watajua, watawataja majina. Ila mimi siwataji majina, watajijua.
Safi kabisa. Guys, anaitwa Echiba.
Samaki.
Ni samaki fulani hivi ambaye ni mshikaji. Naam? Haina shida, usiwaze. Na mshikaji ni mtu ambaye amejaribu ni kama kufafanua kile ambacho anakwenda kukifanya mwaka huu, na kwa mwaka jana ameweza kuzungumza vile vile. Kwa hiyo jamani, tunawapenda sana. Njia Ya mafanikio mtu itafuta mwenyewe, huwezi kwenda kutegemea mtu mwingine kwamba atakutafutia njia yako ya mafanikio. Vijana wanapambana, ni vijana kutokea Congolese, wanajaribu kufanya kile ambacho wanaamini kweli kinaweza kawafikisha kwenye malengo yao. Mimi naitwa Kamanda. Hii hapa ni Marechal TV. Nyuma ya kamera anaitwa Chado. Dogo fulani hivi ndo ameshikilia kamera na kuhakikisha tunakuwa tunafanana vizuri namna hii. Mimi nikutakie kila la heri Bwana Echiba kwa hichi ambacho unachokifanya.
Basi na mimi nawatakia Marechal TV subscribers ziwe nyingi kwenye akaunti yenu na watu wa follow ili wazidi kuwa wanaona update zenu kwa kila siku, na mafamsi tunawashukuru sana, na mtukumbuke kwanza mwaka jana, mwaka huu mmetulisha mahembe kubona ne. Japokuwa mkutukumbuka, mkutuweka hata kwenye list, nimeshangaa hata kwenye list ya kata sijaonekana. Yaani hao watu wa Ulaya hawakunikumbuka.
Ndio.
Sema nanungunika, lakini nawapenda sana.
Ndio.
Unikumbuke sasa mwisho wa bwana nei ishafika hii wiki isiishe, mnikumbuke hata 5,000 na mimi nilewe, silewa nani nile.
Ndio.
Mambo ya ulevi nishaanza kuyazungumza kwenye.
Sasa nashukuru sana ndugu yangu.
I love you.
Guys, tuseme bye bye and ciao ciao.
Bye.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.